Miguu yangu yatamani shikamane na hatua zako na miguu yako Yesu.
Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Tumekuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Ningekuomba uweze kuchukua dakika 10 uweze kusikiliza maongezi ambayo tumefanya na mtumishi wa Mungu kutoka pale Marekani, usi mwingine mbali ni Cadeaux John. Cadeaux John niliweza kuongea naye kupitia kipindi chetu cha Hapa ni Kwetu pale Tanganyika TV, na tulipiga naye story nyingi sana, lakini leo nitakupatia tu dakika 10 uweze kusikia yale ambayo tuliongea mazuri na yale ambayo tulikuwa tuna maswali nayo aliweza kujibia pale. Kwa ule ambaye anataka kujua kuhusu kazi zake, kuhusu ndoa yake, kuhusu maisha yake ya muziki, kuhusu pia bendi ambayo anafanya naye kazi au anafanya nayo kazi kama kiongozi Glora Band kutoka pale Marekani, ameviongea vyote. Na leo nataka uchukue nafasi hii uweze kushare na wengine video hii ambayo utaenda kumsikia ndugu mtumishi wa Mungu huyu, tunasema nouveau marié. Huyu ni bado ni ndo hivyo hivyo tena, kama unavyojua bado ndo anaoa siku hizi. Kuna mengi tuliongea naye kuhusu yeye kuoa. So ningekuomba uweze kutusikiliza kwa makini. Karibu tena kwenye channel yetu, ni Masifa Entertainment, ni ya kwenu wote.
So Cadeaux John, kwanza ongera sana kwa tumeona wedding. Ongera sana. Mimi mara nyingi nilikuwa nikiangalia, unajua wakati watu wanafanya kazi hii ya utumishi na wasichana na ujaoa, inakuwa najiuliza wanawezaje?
Amen.
Na watu wengi ambao hawapo Marekani, mimi nimesikia leo, nafikiri na hata mwenye anatusikiliza alikuwa anafikiria kwamba yule dada ambao ulikuwa unaimba naye aseme labda ni girlfriend wako au ndio mwanamke ambao uko naye, na leo umesema ni dada yako, na tumekwenda kuoa nani ume last hivi tunasema bado uko Muya.
Yeah, yuko naye. Yes.
Tuambie kwa ufupi sana utofauti wa maisha ambayo yenye ulikuwa unaishi zamani before hujaoa na sasa hivi tu, kwa kifupi sana ili tufunge kipindi.
Yeah. Okay, mimi siwezi kuongelea mengi, unajua kuko wa legend katika marriage.
Ndio.
Sisi ndo tungali tunaingia ingia. Na lakini unajua hata Biblia inasema ni vizuri kuwa wawili kuliko
Ndio. Ndio.
na hii sura niliyo kuna utofauti kabisa mwingi.
Wow.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Nafikiri tumemsikia.
Hata vipi journalist wewe umeshaoa kabisa, lakini sijawahi kuona.
Ndio maana mimi sijaoa, ndio maana nimeuliza swali. Mimi sijabahatika kuoa, lakini nitaka ni umesema hapo kuna utofauti umeuona, na Mungu akinisaidia na mimi nikioa nitaenda kufanya hii nani, lakini
Vizuri. Yes. Lakini una mchumba? Mimi ni wachumba. Kwa sababu
mimi
unajua sisi vijana na hizi kazi yetu tunafanya challenges zinakuwaga nyingi, especially kama unakuwa bado hujaoa.
ndio
Na ndio maana nimeuliza, je, una mchumba ama ndio ungali unaomba Mungu?
Papa Masifa hajaoa na Papa Masifa hajakuwa na mchumba. Nimeshukuru sana kwa swali lako. Ndugu Cadeaux John, tutataka kufunga kipindi.
Unajua mimi huwa nafanya mziki, sifanyaki mziki kama kazi.
Ndio.
Mimi nafanya mziki na ndio maana utakuta huwa nakuwaga na take time kwa kutoa mziki.
Ndio.
Toa mziki mmoja na take long time kwa sababu nina vitu vingine huwa nafanya, lakini ile inakuwaga tu kushukuru, ni ile tu alama ya kushukuru Mungu kwenye amenitoa mpaka kwenye niko, na nikamwahidi kwamba kazi yako nitaifanya. Itakuwa inakuwaga wakati sometime nikiona nimeshakuwa nani, acha nifanye hiki, wanatoa hivyo na unaenda. Na mimi objective yangu kwa wimbo wangu kwenda, mimi huwa sikuwa naamini kama mimi Cadeaux naweza kufanya kitu chenye watu wote ulimwengu wote utapenda, lakini mimi huwa nakuwaga na target wale wawili wenyewe watauliza wimbo na unabadilisha maisha yao, Na ndo venye Mungu anapenda, na tunarudisha utukufu kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Amina. Kwa wote ambao wanatusikiliza kupitia Tanganyika TV, tuko tunaongea na Cadeaux na huu wimbo wa Yesu Rafiki wa Kweli. Kama haujasikiliza, ukienda kwenye YouTube ukiandika Cadeaux John utakwenda kusikiliza na uweze kwenda kusikiliza nani rafiki wa kweli. So okay, twende kwa sababu tumesema leo tutaongea kwa ufupi sana. Kwa wote ambao mna maswali, tafadhali naomba mnisamehe siku ya leo. Leo tunaongea kama mimi na Cadeaux, lakini kuna siku tutapanga vizuri mimi na Cadeaux tuende tuongee vitu vingi. Tunataka tujue story ya maisha, the way, kwa sababu Cadeaux sasa hivi watu mlikuwa mnajua ni single lakini ameshaoa. Lakini tungeongea yote hapa, lakini itakuwa marefu kwa sababu ndugu ana mambo mengi. Ukiangalia yuko kwenye gari, ametupatia nafasi, anatoka kazini, so uelewe wewe ambao unatusikiliza. Ndugu Cadeaux John, tuende tuongelee project ambayo sasa hivi umeachia na ni collab kubwa sana. Ilikuwaje unataka nijue ulimpataje kuweza kufanya collab na nani, na ndugu Ambwene Masawe
Yeah. Kwa Mwasongwe. Yeah.
Ulimpataje hadi mkashiriki kwenye wimbo moja?
Unajua mtumishi, gospel na nyimbo za kidunia kuna utofauti hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe mtu wa gospel unajichanganya, unaanza uweka sasa nyimbo za gospel kama vile nyimbo za kidunia, na mwenendo wako utakuwa tofauti kabisa.
Ndio.
Lakini nimeshukuru Mungu, ule mtumishi Mwasongwe hali yake ile yenyewe anaonekana mu video na ndo kabisa anakuwa anajitahidi hata maisha yake iwe inaendana na vile venye yeye anaonesha watu, kwa sababu mimi nilimwandikiaga tu page yake ya Instagram na yeye akareply, yani hakupita hata one day.
Ndio.
Sema bwana, shukuru sana mtumishi, na ni vizuri tunapaswa tufanye hiyo kazi, na hapo mbaya na kazi ikaonekana. Yeah.
Ndio.
So
Ndio gisi ilikuwa. So mimi mara nyingi nimekuwa nikitaka kuonani.
yani yes.
Mimi najua Cadeaux wewe ni kwa sasa hivi tukisema gospel ya Marekani ni kama legend. Umeshafanya kazi nyingi sana na wewe ni msanii wa zamani kama jinsi umesema, wakati Ichopa inatoka ndo wakati ukakuja na Tondane. Nafikiri watu wengi wanajua. Ukienda YouTube ukiangalia wimbo wa Tondane utaenda kukuta Cadeaux John yuko pale. Ukiangalia hata Cadeaux John wa sasa hivi na wa zamani ni tofauti sana. So nataka nijue, mimi nakukamata kama msanii mkubwa, na kweli Ambwene ni msanii mkubwa, mkafanya naye kazi.
Tofauti. Yeah.
Nataka wewe ndo msanii wa kwanza ambaye ameshafanya collab. Nataka nimeongea naye, nataka uweze kuniambia hili. Nimekuwa nikizungumza sana kupitia Masifa Entertainment kuhusu wasanii kufanya collab na wasanii wakubwa. Mara nyingi mkifanya collab hatuoni wale wasanii wakubwa wakipromote kazi zenu. Ni kwa nini?
Yeah, unajua watu ambao wameishaendelea kwa kazi hizi wanakuwaga na wa promoter,
Ndio. Ndio.
yaani kitu chochote kenye kwa nafanya huwa promoter kwanza ajue, unaona.
Ndio.
Na siwezi kusema kwa undani kivile kwa sababu hapa hivi juzi juzi nani last week alikuwa ananiomba ile clip, ile wimbo, na then aanze kufanyia kazi, kwa sababu wakati ulifanya kwanza, tuseme example yeye Ambwene, wakati tulitoa ile wimbo wangu, kumbe yeye alikuwa alishakuwa na project za mingi zenye ziko pale, kwa sababu tulipo tu kutoa ile yangu na kukashuka mizigo sasa hapo na nyimbo zangu po, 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 po.
Ndio. Ndio. Nyingi za
Kufuatana ni ile nani ule promoter ambayo yeye anafanya naye kazi, unaona, ndio mwenyewe yeye anatembelea kufuatana na yeye ule, lakini kwa sababu moyo wake ulivyokuwa ni mtu ambaye na ana uungu ndani mwake, ndo aliruhusu ano, acha tufanye hivi ili ubarikiwe mtumishi na wewe.
Okay.
Lakini ingekuwa ni wao wengine wenyewe wanajiona ni labda tungepata hata.
Ndio. Ungeweza kuifanya. Okay, kwa sababu tumesema leo hatuchukue muda mrefu wa kuongea na mtumishi kwa sababu ana vitu vingi vya kufanya. Tunaenda kwa haraka haraka. Tungeongea swala hilo kwa swala hilo la Mimi kupitia Masifa Entertainment niliwahi kuongea kuhusu swala hili la kusema okay, nimeona video kwa sababu huwa nafanya uchambuzi pale. Nikasema kwamba kwenye video yako umeonekana kama kuna set ambazo zimefanyika tofauti sana. Nataka leo utuambie ni kweli ambacho sijui kama umeisikiliza, niliweza kuongea, kuna nikikuangalia kuna scenes zenye umeonekana kwenye video hiyo umeshevu na kuna zingine ukionekana bado una nywele nyingi. Sasa nataka nijue, nikasema mimi nataka watu kwa sababu wakusikilize hapa.
Nina nywele
Je, ni kweli ulishuti zile sini wakati tofauti tofauti na limechukua muda mrefu ndio maana imekuwa na ule utofauti?
Yeah.
Sio kila mtu ameiona. Nataka uniambie ndugu mtumishi.
Yeah, unajua, na ndio maana nilikwambia kwamba mimi kwa kufanya kazi yangu huwa sikwake na hii maana nia kusema hivi sasa back to back.
Ndio.
Hiyo kabisa na kwangu huwa nafanya ile kwa yani kumrudishia Mungu tu, unaona ile utukufu wake na vitu vyenyewe alinifanyia kuanzia huko mpaka kwenyewe sasa ni unaona ya ile wimbo wa ule wenyewe tulifanya na Ambwene ndoanza muda kabisa, nikawa kabisa muda kwa kukamata zingine na nishoot ya na ndio maana ya hasa ukiona huo tofauti na mwenyewe anaweza uona huo ni huyo mwenyewe anakuwa na anafuatilia sana kama wewe hivyo ya, lakini ya zile shooting zote zilikuwa za kitofauti na ni tofauti.
Ndio. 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 Oh.
Na kulikuwa moja yenyewe nilifanya 3 months before
Oh. Yeah. Okay. Nafikiri kwa wote ambao mnatuendelea kufuatilia kupitia Tanganyika TV, ni Papa Masifa, niko na Cadeaux John. Tumesema leo tutakuwa na muda mrefu, tutagusa gusa kidogo kidogo, lakini niwaahidi nitamleta tena Cadeaux John hapa. Swali zako usichunge, tuje tukamuuliza siku hiyo. Leo nataka tuongee kwa kifupi tu, tutagusa gusa, lakini next time tutaongea naye vizuri. Ndugu Cadeaux John, twende tuongee kuhusu gospel ya Marekani. Umesema wewe unafanya kazi, unafanya gospel sio kama kazi yako, unafanya kama huduma. Lakini kuna watu wanafanya gospel Marekani kama watu. Sasa hivi gospel ya Marekani unaionaje wewe kama wewe?
ina kasi.